Meneja wa Tanroads mkoa wa Kigoma, Mhandisi Narsis Choma, amesema baadhi ya miradi inaendelea na mingine tenda zimetangazwa na kwamba jambo kubwa kwa wakandarasi ni kuzingatia mikataba.
Tunatarajia mradi wa kutoka pale Kabingo kuja Kibondo hadi Kasulu kwenda Manyovu pamoja na kituo cha pamoja cha mpakani ambazo tunatarajia kupata mkopo kutoka Benki ya Maendeleo Afrika. Na kuhusu barabara ya kutoka hapa Uvinza kwenda Katavi, barabara hiyo ilitangazwa mara ya kwanza, lakini bahati mbaya mkandarasi alikuwa yuko juu.
Wabunge Mhandisi Christopher Chiza na Zitto Kabwe wamezungumzia hatua hiyo kuwa ni muhimu kwa uchumi na kwamba Kigoma ipo nyuma kwa kuwa ilitelekezwa sana katika nyanja hiyo.
Sisi sasa barabara zetu hizi ndiyo fursa itakayotufanya wananchi wa Kigoma, na kwa kuwa tunaelekea katika uchumi wa kati wa viwanda, tutumie fursa hii.
Kigoma ndio mkoa pekee hapa nchini sasa hivi ambao makao makuu yake ya wilaya kongwe tatu hayajaunganishwa kwa barabara ya lami, kwa maana ya kutoka Kibondo, Kasulu na Kigoma. Na kwa maana hiyo ni kwamba shughuli za kimaendeleo, shughuli za kiuchumi katika mkoa wa Kigoma ziliwekwa nyuma, zilisinyaa.
Kwa mujibu wa Mhandisi Narsis Choma, Kigoma ina mtandao wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 219.2 na kwamba ongezeko la barabara hizi mpya kutafanya kuwa na zaidi ya kilomita 500 na kuunganisha wilaya zote, mikoa jirani na nchi jirani kwa lami. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.